Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, leo Sheikh Sharawi rahmatullah alayh alifundisha dua hii ya kuomba. Anasema Allah yarhamu, khairu ma tabda'u bihi yawmaka huwa qaul ya malika almulk wakaltuka amri wastawda'tuka hammi fabashirni bima yaftahu madakhil as-saada ila qalbi. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema katika dua hii, anaomba hivi, anasema khairu ma tabda'u bihi yawmak, khaira ma tabda'u bihi yawmaka huwa qaul ya malika almulk wakaltuka amri wastawda'tuka hammi fabashirni bima yaftahu madakhil as-saada ila qalbi. Na maana maneno haya, khaira ma tabda'u bihi yawmak, jambo lilokuwa bora zaidi la khairi zaidi la kuanzia siku yako, yani asubuhi na mapema, huwa qaul, pale tuposema kauli hii ya malika almulk wakaltuka amri wastawda'tuka hammi fabashirni bima yaftahu madakhil as-saadati ila qalbi. Kwa kusema ya malika almulk, ewe mfalme wa ufalme wote, mfalme wa kila kitu, malika almulk wa malika almuluk, mwenye ufalme wa milki yote na wafalme wote ni katika milki yake pia. Kwa hivyo ni mfalme wa wafalme. Subhanak ya Rab, ewe uliotakasika. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay, katika mikono yake uko ufalme mkubwa wa kila kitu wa duniani na akhera, kwenye ardhi na mbingu zote, bali na ulimwengu wote. Ya malikal mulk, wakaltuka amri, nimekuwakilisha na nimekukabidhi jambo langu, jambo langu lote, maisha yangu yote. Amri ni amali zangu na vitendo vyangu. Nimekuwakilisha wewe jambo langu lote, bimaana harakati zangu zote na sakanati zangu, harakati na utulivu wangu, amali zangu, siha yangu, riziki yangu, kila kitu. Wakaltuka amri wastaudatuka, na nimeweka kwake, nimeweka kwako ya Rab, nimekupa wewe hami, nimekukabidhi yale yote yalikuwa muhimu kwangu, yale yote yenye kunishughulisha, maisha yangu, riziki yangu, watoto wangu, siha yangu, kazi zangu, amali zangu, ibada zangu, kila kitendo, kwanza kufumbua macho mpaka kulala, kila kinachotendeka basi nakukabidhi wewe unielekeze. Na hapa staudatuka, nimeweka kwako wewe. Asli neno stauda, mustauda bimaana kuliweka katika store yako, katika nini, katika vitu unavyomiliki, katika milki yako, katika uwezo wako. Hami, kila jambo ambalo lenye kunishughulisha, lolote lile lenye kunishughulisha. Kwa hivyo nikiliweka kwako wewe ya Rab, unielekeze na kunitengezea. Kwa hivyo nimeweka pahala ambapo panastahiki kuwekwa, kwa sababu binadamu kila kitu chake lazima amtegemee Mola Subhanahu. Ndio pale tunapoomba wala takilni ila nafsi tarfata ain, usiniache nafsi yangu nikatasarraf kwa jambo lolote, ikiwa la kidunia, la ibada, au la jambo kutafuta riziki au jambo lolote lile. Ukiniachia peke yangu siwezi hata kwa muda mfupi wa kufumba na kufumbua. Naam, wewe ni mwenye kunipa pumzi nikavuta. Ukinizuilia pumzi dakika moja tu nishaondoka duniani. Wewe ndio unanipa riziki, unanipa siha. Ukiniondoshea siha, nani atakayenipa mwingine?
Kwa hivyo wastaudatuka hammi, nimekuachia jambo langu lote ambalo lenye kunifanya nikafikiria, jambo ambalo lolote lililonishughulisha katika akili yangu, yaani mimi peke yangu siwezi kulifanya, nitatafuta riziki wapi kama si wewe unanielekeza, kama si kwa uwezo wako ndio nikapata yote ninayopata. Kwa hivyo wastaudatuka hammi, nimekuachia wewe mikononi mwako kila lenye kunishughulisha katika mambo yangu yote ya maisha. Fabashirni bima yaftahu madakhila saada, basi nibashirie, nipe habari njema kwa kila jambo ambalo lenye kufungua, yaftahu madakhila saada, yenye kufungua njia za furaha, njia za furaha na utulivu, njia ambazo za kuniridhisha na kukuridhisha wewe Mola. Hii ndio saada, raha na furaha, kwamba najua kwamba yuko Mola wa kumtegemea, na Mola anajua kwamba huyu mja wangu anayemtegemea amejua kutafuta Mungu. Mola anayeweza kumtazamia mambo yake, na yeye yote ndio yenye kutia saada, yenye kutia furaha katika nyoyo, nyoyo zenye kuamini. Kwa hivyo fabashirni bima yaftahu madakhila saadati ila qalbi, nibashirie kwa yale ambayo yenye kufungua njia zote zenye kutia furaha katika moyo wangu, hata ikiwa mambo magumu, nipe subra, halafu niishi nipate ile saada, ile furaha ya kwamba Mwenyezi Mungu amejalia subra kuweza kupambana na jambo lolote lililonikabili. Amin ya Rabb.